Sakata la ufichaji wa sukari kwa wafanyabiashara katika jiji la Dar es Salaam limeendelea kuchukua sura mpya baada ya kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam kubaini kontena 115 zikiwa zimehifadhiwa katika bandari kavu ya PMM iliyopo Vingunguti jijini Dar es Salaam, huku maelezo ya meneja wa ICD pamoja na afisa TRA kutoka bandarini yakitofautiana, hali iliyosababisha mkuu wa mkoa kuchunguza uingizaji wa sukari iliyotokea Dubai. Hamisi Suleiman anatupa taarifa kamili.
Majira ya asubuhi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akiwa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam walifika eneo hilo na kutaka kujua bidhaa zilizopo eneo hilo, ambapo walipata taarifa za uchunguzi zilibaini kuwepo kwa kontena 164, huku baadaye wakisema kontena zikiwepo kontena 115 zenye sukari ambazo ziliwekwa sehemu mbalimbali na kuwa vigumu kuzifungua ili kubaini kilichopo ndani ya kontena hizo. Mkuu wa mkoa aliwaamuru kushusha baadhi ya kontena ili akaguliwe na kubaini kuwa sukari iliyokuwepo ni kiasi cha tani 2990 ambayo inaonyesha inatoka Brazil, lakini mifuko ikionyeshwa kupakiwa nchini Dubai, hali ambayo pia iliwapa mashaka kuhusu ubora na kuitaka TFDA pamoja na TBS kuifanyia uchunguzi.
Lakini moja ya swali ambalo tumebaki hatuna majibu nalo, wao wenyewe wana bandari yao. Kwa nini Mohamed Enterprise anakuja kupaki kwenye bandari kavu nyingine wakati na yeye ana bandari kavu za kwake? Lakini jana wametuhakikishia wenyewe kwa maneno yao ya kwamba wao mizigo yao wanaitunza wenyewe. Sasa cha kushangaza leo tunakuja kukuta sehemu nyingine kuna mizigo ya kwao.
Makonda aliamuru kufanyika kwa uchunguzi wa makontena yote na kuwataka maafisa TRA, polisi na TAKUKURU kufanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha bidhaa zilizokuwemo ndani ya makontena hayo.
Kwa hii ni miongoni mwa sukari ambayo tumezuia kisifanyike chochote kile mpaka pale tutakapopata nyaraka sahihi, lakini pia tutakapopata taarifa kutoka TFDA inayothibitisha kwamba kweli ni sukari ya nini ya viwandani.
Kwanza nishukuru utaratibu huu, nimpongeze Mheshimiwa Makonda na vile vile tumshukuru Rais kwa utaratibu huu, ni mzuri. Lakini alichokisisitiza kwamba akawaachia watu wa ukaguzi wakague na watu wa taarifa wampe taarifa sahihi, ili mradi asije akafanya maamuzi akamwonea mtu.
Aidha, kamati hiyo ilifanya ukaguzi katika ghala ya mfanyabiashara Mohamed Enterprise lililopo Vingunguti, ambapo ilikutwa sukari nyeupe kiasi ya tani 2500 na zaidi, na kuitaka isiuzwe wala kusambazwa mpaka pale itakapothibitishwa ubora wake na mamlaka ya chakula na dawa pamoja na TBS, baada ya kubaini kuwa baadhi ya wafanyabiashara wanauza sukari na kuwekwa kwenye mifuko mipya ikiwa imekwisha muda wake wa matumizi.
Lakini moja ya kitu ambacho kimetupa sababu ya kutaka kujua zaidi ni kwa nini kuwe na sukari iliyotengenezwa Brazil lakini wakaipaki Dubai. Maana yake kuna uwezekano ikatoka Brazil miaka miwili, mitatu, minne, mitano na ilikuwa imesha expire, alafu ikaja Brazil Dubai wakaipaki.